Maafisa wa polisi mjini Mombasa waliandaa maombi ya amani kabla ya uchaguzi na kuwaonya wanasiasa dhidi ya kuvunja sheria hasa mwezi Agosti tarehe 9.
Na viongozi wa kidini waliohudhuria hafla hiyo wamewataka wanasiasa kukoma kuwatumia vijana kama chombo cha kuwaadhibu mahasimu wao.
Uwanja wa Bomu eneo bunge la Changamwe ndio ulikuwa mwenyeji wa densi ya amani.
Watakaoshindwa wakatamke amani, watakayeshinda wakatamke amani.
Ukiwashirikisha viongozi wa kidini pamoja na wanasiasa. Wakiwa na bendera ya taifa na kula kiapo cha kudumisha amani, waliofika walisakata densi kwenye mduara. Viongozi wa kidini kwa upande wao wamewataka maafisa wa polisi kudumisha amani na wanasiasa kukoma kuwatumia vijana kama chombo cha kuwaadhibu mahasimu wao.
Ni sawa kwa mtu kuchukua mrengo wake ule anaona ni sawa wa kisiasa bila kuleta athari yoyote katika umoja wa pale ambapo anaongoza.
Huku zikisalia siku 23 kabla ya uchaguzi mkuu,
Tunahitaji amani, tunahitaji amani kila kona ya nchi yetu.
Maafisa wa polisi walipiga dua wakifahamu fika kibarua kilichoko mbele yao. Kwa viongozi wa kisiasa walizika tofauti zao na kushikana mkono na hata wengine kusakata densi ya amani pamoja.
Siblings may differ on who to vote for. Children may decide to go their way when it comes to making their choices different from the choices of their parents. But one thing that I would like to know, us to know, is that peace is determined by the way we handle situations by peaceful means.
Ukiona mwanasiasa anatumia vijana kuleta vurugu, ni huwa hana ushawishi.
Jambo la kwanza ni IEBC, tuhakikishe ya kwamba uchaguzi umekuwa free and fair. Na sisi viongozi ambao tunataka viti sasa, na sisi ni roli yetu, tunafanya sera, unauza sera, sera ya amani, sera ya maendeleo.
Huku haya yakijiri, mgombea kiti cha ugavana Mombasa kwa tiketi ya chama cha Vibrant Democratic Party Awiti Bolo amefika mbele ya tume ya IEBC pamoja na maafisa wa polisi akiwasilisha malalamishi yake. Awiti anadai kuwa kundi la vijana lilimvamia na kuhatarisha maisha yake siku 2 zilizopita na sasa anataka hatua kuchukuliwa.
Na wakikosa kufanya hivyo na wawache kila timu tunayo hapa waanze kufanya vile bila kushikwa, then the commander will be blamed.
Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu vurugu hizo na kuahidi kuwa waliohusika watachukuliwa hatua. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.